Namba moja la shukrani. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 2 anasema, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni nani? Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ile niliyofanya nini? Kazi ile niliyofanya nini? Kwa hiyo Mungu alisema nao kupitia kufunga na kufanya nini? Na sisi Mungu amekuwa akisema nasi kile tu hapo leo. Sema amina. Kwa hiyo tena kumwambia Baba, tunakushukuru sana kwa kusema nasi katika kipindi hiki cha maombi ya mwaka wa 2022, na kwa kusema nasi ondoa kila hali mbaya tulizokuwa tunapitia kiuchumi, kiafya, kiroho na kimafanikio, na kumpandisha kila mmoja kwa kiwango cha juu katika kipindi hiki cha maombi ya mwaka 2022. Na kwa kufanya hivyo umempelekea kila mmoja kuingia katika kiwango cha udhihirisho wako. Hivyo tunazidi kushukuru katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, anza kumshukuru Bwana, mwambie Baba, tunakushukuru kwa maana umekuwa ukisema nasi katika kipindi hiki cha kufunga na kuomba. Baba, umesema nasi katika kipindi hiki, Bwana majeshi. Paza sauti, mwambie Baba asante. Baba, katika jina la Yesu, Baba tunakushukuru na kupazia sauti. Asante kwa kusema nasi katika kipindi hiki cha maombi ya kufunga na kuomba kwa mwaka ule 2022. Baba, umesema nasi Bwana, kwa kusema nasi huko Bwana umeondoa kila hali ambayo tulizokuwa tunapitia. Mwambie Baba asante, asante kwa kusema nasi, asante kwa kusema nasi, maana tunajua ya kwamba uliposema nasi Baba, reko rama soka daba lema shaka daba lema, Baba, historia za maisha ziligeuka. Mwambie Baba asante Jehova, asante kwa kusema nasi, asante kwa kusema nasi Baba uliyesema na Musa, Baba tumeona ukisema nasi Baba, uliposema Bwana Baba katika mlima ule Yesu alipokuwa akiomba, Baba asante Bwana, asante kwa maana unaendelea kusema nasi, asante Bwana majeshi, hata uliposema Bwana hapa kipindi kile Bwana Baba kanisa la Matendo ya Mitume hapa alipokuwa akifunga na kuomba, ukaambia ukutengee Barnaba na Sauli. Baba tunakushukuru Jehova, asante kwa kuendelea kusema nasi. Mwambie Baba asante kwa kuendelea kusema nasi. Paza sauti, mwambie Baba asante. Leko shaga daba lemo sikali ya leko shaga daba lema. Mwambie Baba asante Jehova kwa ajili ya kusema nasi. Baba tunakushukuru Jehova. Baba umesema nasi katika kipindi cha mwaka huu Jehova 2022. Baba ndani ya maombi haya Baba umesema nasi, Baba umesema nasi. Baba tunakushukuru Jehova kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Baba tumeona ukisema nasi. Paza sauti, mwambie Jehova, mwambie Baba asante Jehova, mwambie Mfalme asante Bwana, mwambie Bwana wa majeshi asante, mwambie Adonai asante, mwambie Rigibo asante, mwambie Jehova Shama asante, mwambie Mfalme asante, mwambie Baba asante. Baba tunakushukuru Jehova. Baba umesema nasi Baba kama kanisa, Baba umesema nasi kwa kila mmoja mmoja, Baba umesema nasi kwa kila hatima ya kila mmoja mmoja, Baba umesema nasi kwenye kazi ya kila mmoja mmoja, Baba umesema nasi kwenye biashara ya kila mmoja mmoja, Baba umesema nasi kwenye ndoa ya kila mmoja mmoja. Mwambie Baba asante. Leko saga daba lemo soka daba laba. Mwambie Baba asante Jehova, mwambie Mfalme asante Bwana, mwambie Bwana majeshi, mwambie Baba tunakushukuru maana umesema Bwana tena kwa utasikiwa sauti ya shukrani. Baba tunapaza sauti zetu maana umesema ni neno jema Baba kushukuru jina lako na kuimbia wewe uliye juu. Baba asante Bwana majeshi, asante kwa udhihirisho maana umesema nasi Baba, kwa kusema nasi Baba magonjwa yameyuka hapa, umetuinua kiuchumi hapa, umetuinua kiroho hapa, umetuinua kimafanikio Baba asante Jehova, hapa umetupandisha Bwana kutoka hatua kwenda hatua kwa mwaka wa 2022. Baba tunasema ni asante, asante Bwana majeshi, na kumpelekea kila mmoja hapa kuingia katika udhihirisho wako, kiwango cha udhihirisho wako Baba tunakushukuru Jehova. Baba tunakupazia sauti Baba, tunakutukuza Baba yetu, asante kwa maana umesema nasi, asante kwa maana umesema nasi, asante kwa maana umesema nasi Baba tunakushukuru na kutukuza katika jina la Yesu. Ombi la pili, Amosi 1 mstari wa 5 anasema, nami nitalivunja komeo la Dameski. Atalivunja komeo la nini? Anasema Na kuwakatilia mbali wenyeji wa bondeni mwa Aveni, na yeye ashikaye fimbo ya enzi katika Beliadini, na watu wa Shamu watakwenda hali ya kufungwa hata Kiri, asema Bwana. Kuanzia sasa hivi pokea neema ya kuvunjiwa kila kufuli la aina yote katika jina la Yesu. Sema amen kama tuko pamoja. Kuna kufuli la kichawi, kufuli la ukoo, kufuli la waganga, kufuli la kuzimu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hilo kufuli linavunjika katika jina la Yesu. Kwa tena kumwambia Baba, tunakuomba na kusihi kwa mwaka huu 2022 na kwa wingi wa uweza wako wote, shuka juu ya kila mmoja aliyejiambatanisha na kanisa lako hili, pia na kila mmoja atakaye kanyaga mahali hapa mwaka huu 2022, shuka kabisa na kuvunja kila aina ya komeo zote za kimila, uganga, uchawi, kuzimu linalosababisha kuzuiliwa katika maisha, ndoa, biashara, familia, kazi ya kila mmoja, elimu na mafanikio ya kila mmoja mwaka huu 2022. Vunja na kuliondoa kabisa na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika maisha yake yote katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, mwambie Bwana. Anza kuomba, mwambie Bwana. Sema Baba, katika jina la Yesu, Baba, vunja kila aina ya kufuli la aina yote. Anza kuvunja kila komeo la aina yote. Reka shaga daba lemo soka daba lema. Omba, mwambie Baba, vunja kabisa hapa kila komeo la aina yote lililofunga hatima zangu, lililofunga baraka, lililofunga mafanikio, lililofunga uzao, lililofunga kuinuliwa. Mwambie Baba, vunja kabisa. Reka shaga daba lebo soka daba liba roma reka daba lema lima. Mwambie Baba, vunja kabisa hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwambie Baba, vunja kabisa hapa kila komeo la aina yote, komeo la kichawi, komeo la kuzimu, komeo la waganga, komeo la wachawi, komeo la wakuu wa giza, komeo la mashetani, komeo la kila aina hapa iliyofunga hatima. Mwambie Baba, vunja kabisa. Aroka paseke deba roma seketa braga deba. Mwambie Baba, vunja kabisa hapa ndani ya mwaka huu Jehova, hapa komeo la aina yote, hapa nao nena mauti, hapa nao nena magonjwa, hapa nao nena uharibifu, hapa nao nena mikwamo, hapa nao nena vizuizi, hapa nao nena hali yoyote mbaya. Mwambie Baba, vunja kabisa. Omba kama utaomba tena. Reka shaga daba remo soka daba raba. Hapa ndani ya mwaka huu Jehova, hapa 2022, hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa na wote waliojiambatanisha hapa na kanisa lako, ambie Baba vunja kabisa, ambie Baba vunja kabisa hapa, kama alivyosema nawe utavunja hapa komeo la Dameski. Ambie Baba vunja hapa komeo la magonjwa, hapa komeo la mauti, hapa komeo la ufukara, hapa komeo la kuharibu mimba, hapa komeo la kila namna, hapa naozuia hatua za mafanikio. Ambie Baba vunja. Vunja kabisa leko sika deba lima haroka baseke deba laba. Mwambie vunja kabisa hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu, hapa komeo la kichawi, hapa komeo la kiganga, hapa komeo la kuzimu, hapa komeo la kuwa mila, hapa komeo la kila namna. Mwambie Baba vunja kabisa hapa nao kamata hatua, hapa nao kamata kufanikiwa, hapa nao kamata kuinuliwa, hapa nao kamata uzima, hapa nao kamata afya, hapa nao kamata uzima, hapa nao kamata kibali, hapa nao kamata mema, hapa nao kamata utajiri, hapa nao kamata kila aina mema. Mwambie Baba vunja kabisa hapa ndani ya mwaka huu Jehova. Mwambie Baba vunja sasa hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu, hapa hii 2022, hapa juu ya wote waliojiambatanisha kanisa, hapa aliyoko ndani ya nchi, hapa aliyoko nje ya nchi. Mwambie Baba vunja sasa hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwambie Baba kwa kuvunja huko, mwambie geuza historia ya kanisa hapa, historia ya kila mmoja hapa, historia ya ndoa yake hapa, historia ya biashara yake hapa, historia ya kazi yake hapa, historia ya kuinuliwa kwake hapa, historia ya kufanikiwa kwake. Mwambie Baba geuza. Leka shaka daba lemo soka daba lema, ita miachilio, mwambie Jehova, mwambie Baba naita miachilio hapa, miachilio kufanikiwa hapa, miachilio uzao hapa, miachilio ya kifedha hapa, miachilio ya cheo hapa, miachilio ya kila namna hapa, miachilio ya uzazi hapa, miachilio ya kila familia. Mwambie Baba naita miachilio hapa ndani ya mwaka huu Jehova, hapa miachilio Jehova, leka basoka daba lemo soka daba lema, ita miachilio, mwambie Jehova, aroka paseke debalaba hapa tunaita miachilio hapa juu ya wote wanaosali hapa na wote waliojiambatanisha kanisa walioko ndani ya nchi na nje ya nchi. Mwambie Baba na kufanya hivyo hapa, geuza Historia ya kila mmoja, geuza maisha ya kila mmoja, sababisha migeuko ya ajabu katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Tatu, Isaya 51 mstari wa 11 anasema yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka. Sema kwa haraka, sema kwa haraka. Anasema wala hatakufa na kushuka shimoni, wala chakula chake hakitapunguka. Pokea huo udhihirisho katika jina la Yesu. Kote anakuambia Baba, tunakusihi na kuomba kwa mwaka huu 2022 na kwa wingi wa uweza wako wote, fungua wote waliokuwa wamefungwa katika vifungo vya aina yoyote. Mfungue kila mmoja kabisa mwaka huu 2022, mfungue kabisa, iwe kwenye mafanikio yao, kipato, cheo, bomoa kabisa na kuvunja vunja vifungo vyote kwa kila mmoja mwaka huu 2022, na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika maisha yake yote, na wote waliojiambatanisha kanisa katika jina la Yesu. Simama juu kwa miguu yako. Anza kuambia Baba katika jina la Yesu. Baba, na usina kuomba kwa mwaka wa 2022, mwambie Baba fungua wote waliofungwa. Reka raba soka daba lema, mwambie Baba tufungue Jehova, mwambie Jehova roka paseke deba raba. Omba ukimaanisha, mwambie Jehova, mwambie Baba nifungue Bwana, hapa niliyofungwa kwenye magonjwa, hapa aliyefungwa kwenye mauti, hapa aliyefungwa kwenye umaskini, hapa aliyefungwa kwenye madeni, hapa aliyefungwa kwenye laana, hapa aliyefungwa kwenye mateso, hapa aliyefungwa kwenye huzuni, hapa aliyefungwa kwenye kilio, mwambie Baba tufungue Jehova. Areka daba remo saka daba lema, mwambie Baba fungue sasa. Areka basaka daba roba seka daba lema roma, areka shekete baroma, areka basoka daba lema, mwambie Baba tufungue Jehova. Omba ukimaanisha, mwambie Jehova. Areka daba soka deba daba deba, mwambie Baba fungua ndoa yangu, mwambie Baba fungua watoto wangu, mwambie Baba fungua maisha wote, hapa hatima za wote wanaosali hapa. Leka shanga daba remo soka daba raba, mwambie Baba fungua kabisa hapa ndani ya mwaka huu Jehova, mwambie Baba mfungue kila mmoja. Aleka daba lemo soka daba lema, mwambie Baba tufungue kabisa hapa ndani ya mwaka huu Jehova, mwambie Baba tufungue sasa hapa ndani ya mwaka huu Bwana majeshi, mwambie Baba tufungue Bwana. Aroka daba remo soka daba lema, mwambie Baba vunja vunja hapa kila aina ya mafungo yote. Omba sasa, hata kuangalia jirani yako, mwambie Baba vunja mafungo yote. Aroka daba lema soka daba lema, mwambie Baba vunja kabisa hapa mafungo aina yote. Vunja sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Leka shanga daba lemo soka daba lema, mwambie vunja kabisa hapa mafungo ya kichawi, mwambie vunja kabisa mafungo ya kiganga, mwambie vunja kabisa mafungo ya kiagano, mwambie vunja kabisa mafungo ya kimila, mwambie vunja kabisa mafungo ya kuzimu, mwambie vunja kabisa mafungo ya kila aina hapa aliyofunga kinyume nasi, mwambie vunja kabisa hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu, mwambie Baba vunja kabisa. Reka shanga daba lema, mwambie vunja kabisa hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu, mwambie vunja kabisa hapa, vunja mafungo yote hapa ndani ya mwaka huu Jehova. Aroka baseke de baraba, mwambie vunja kabisa hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu, hapa kila mafungo hapa juu ya watoto wetu, hapa juu ya familia zetu, hapa juu ya kazi zetu, hapa juu ya hatima zetu, hapa juu ya mafanikio yetu, hapa juu ya maisha yetu, mwambie Baba vunja sasa. Lako leba lama soka daba lema, mwambie vunja kabisa hapa mafungo yote hapa ndani ya mwaka huu Jehova, hapa ndani ya mwaka huu Jehova, hapa ndani ya mwaka huu Jehova. Areka daba lema soka daba lema, mwambie Baba vunja vunja. Areka basoka daba lema, areka shanga daba lema, mwambie Baba vunja kabisa hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu, hapa juu ya kanisa, hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa na wote waliojiambatanisha hapa, walioko ndani ya nchi na nje ya nchi, mwambie Baba vunja kabisa hapa, vunja mafungo yote hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anza kuambia Jehova, mwambie Baba kwa kuvunja huko, mwambie geuza historia za maisha, mwambie geuza hali ya maisha, mwambie historia ya kanisa, mwambie Baba geuza kabisa hapa juu ya wote wanaosali hapa. Areka shanga daba lema, mwambie Baba geuza kabisa. Omba, mwambie Jehova, areka shanga daba lema, mwambie geuza kabisa. Areka shanga daba lema, mwambie geuza kabisa hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwambie Baba Raka shaka daba lemo saka daba lema, zama ndani ya damu ya Yesu. Ambie Baba kila giza hapa inayotokana na vifungo, ambie Baba liharibiwe sasa. Anza kuharibu kila giza. Andeka shaka daba lema, hapa giza la ufukara, hapa giza la magonjwa, hapa giza la mauti, hapa giza la kuharibikiwa, hapa giza la kila namna, hapa giza la madeni, hapa giza la kila namna. Ambie Baba roka daba lema, ambie reka daba roma soka daba lema, ambie Baba ondoa kila giza hapa juu ya kila familia, hapa juu ya kanisa, hapa juu ya wote wanaosali hapa, wote waliojiambatanisha kanisa, walioko ndani ya nchi na nje ya nchi, hapa ndani ya mwaka huu Jehova, hapa ondoa kila giza hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anza kuita miachilio ya kiungu, mwambie Baba naita miachilio sasa, ita miachilio, mwambie Jehova. Leko sekata maloma sekediba, ita miachilio, mwambie Jehova, mwambie Baba naita miachilio hapa, miachilio ya uzazi hapa, miachilio ya kazi hapa, miachilio ya kufanikiwa hapa, miachilio ya kuinuliwa hapa, miachilio ya uzazi hapa, miachilio ya mema hapa, miachilio ya kuinuliwa hapa, miachilio ya kifedha. Mwambie Baba naita kabisa hapa kila namna ya miachilio hapa ndani ya mwaka huu Jehova, ita miachilio, mwambie Bwana wa majeshi. Leka shaga daba lemo soka daba lema, ita miachilio, mwambie Jehova, mwambie Baba kwa miachilio hiyo, mwambie geuza historia ya maisha, geuza hali ya maisha, geuza historia ya kila mmoja. Maroka daba lema soka daba lema, ita miachilio, mwambie Jehova, mwambie Baba kwa miachilio hiyo, geuza historia ya kila mmoja. Areka daba lema soka daba lema, geuza kabisa, geuza historia ya maisha ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Tukae chini kwa kitabu. Ombi la nne, Zekaria 9:11. Na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Ninaona ukitoka kwenye hali za aina yote katika jina la Yesu. Sema amina kama tuko pamoja. Kwa tena kuambia Baba, tunakuomba na kusihi kwa mwaka wa 2022 na kwa nguvu ya uweza wako na kwa damu ya Yesu, mtoe kila mmoja katika aina yoyote ya mapito mwaka huu 2022, na kwa damu ya Yesu sababisha kila mmoja kuwa huru kabisa kwa mwaka huu, na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika maisha yake yote, katika jina. Simama juu kwa miguu yako, anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, Baba nakusihi na kuomba hapa kwa mwaka wa 2022, paza sauti, mwambie Jehova, mwambie Baba kwa nguvu ya uweza wako hapa na kwa nguvu ya damu ya Yesu, mwambie Baba mtoe kila mmoja reka daba lema soka daba lema, mwambie Baba toe kwenye magonjwa, mwambie Baba toe kwenye hali inazopitia, mwambie Baba kwa damu ya agano, mwambie Baba naichovya familia yangu, mwambie Baba nachovya watoto wangu, mwambie Baba nachovya hatima yangu, mwambie Baba nachovya wote wanaosali hapa hapa na wote waliojiambatanisha kanisa, mwambie Baba toe kabisa hapa kwenye hali zote unazopitia, mwambie Baba toe kabisa hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu, mwambie Baba toe kabisa hapa kwenye mapito aina yote, mwambie Baba toe kabisa reka shaka dabana garoba lebalima, mwambie Baba reko daba lema rama lema, mwambie Baba toe kabisa reka dabaroma rekedeba rekadiga lebalima, mwambie Baba toe kabisa hapa, sina uzao wetu hapa, sina wote wanaosali hapa, hapa juu ya hali zote unazopitia hapa, juu ya magonjwa hapa, juu ya umaskini hapa, juu ya madeni hapa, juu ya hali zote hapa, juu ya mauti zote hapa, ndani ya mwaka huu Jehova, hapa 2022, mwambie Baba toe sasa hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu, mwambie Baba toe sasa hapa, wote wanaosali hapa, mwambie Baba toe sasa. Leko lama saka daba lema, tumia damu ya kiagano, mwambie Baba kwa damu ya Yesu, mwambie Baba reka daba lema, mwambie Baba nazama mzima mzima hapa mimi na familia yangu, mwambie Baba nitoe kabisa hapa kwenye hali ya umaskini, mwambie hali ya ufukara, mwambie hali ya magonjwa, mwambie hali ya madeni, mwambie hali ya kuharibikiwa, mwambie hali ya kushindwa, mwambie hali ya mauti, mwambie hali ya mateso, mwambie hali ya huzuni, mwambie hali ya maombolezo, mwambie hali ya ufukara, mwambie hali ya umaskini, mwambie hali ya kushindwa, mwambie hali ya kutokuwa na uzao, mwambie Baba nitoe kabisa. Simama kwa miguu yako kama mwanajeshi, mwambie Baba reka daba lama, hawezi kutolewa Toe kabisa hapa, mimi na utoto wangu hapa, mimi na uzao wangu hapa, mimi na maisha yangu hapa, mimi na familia yangu hapa, mimi na ndoa yangu hapa, mimi na watoto wangu hapa, mimi na maisha yangu hapa, mimi na kazi yangu hapa, mimi na watoto wangu. Ambie Baba, toe sasa. Leko dabalemo zaka dabalema. Ambie Baba juu ya hali zote, ambie Baba juu ya hali zote, ambie Baba juu ya hali zote, ambie Jehova juu ya hali zote, ambie Mfalme juu ya hali zote, ambie Bwana majeshi juu ya hali zote, ambie Baba toe kabisa hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Aleka dabalema lama, anza kuambia Jehova hapa kwa kutoa kwenye hali zote, ambie Baba kausha kabisa hali zote unazopitia, ambie Baba kausha, ambie Jehova kausha, ambie Adonai kausha, ambie Ligibo kausha, ambie Jehova Shama kausha, ambie Jehova ile kausha, ambie Baba kausha, ambie Mfalme kausha, ambie Bwana majeshi, ambie Baba kausha hali zote anazopitia, ambie Baba kausha hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Areka shaga dabalema, anza kuita miachirio, ambie Baba tunaita hapa miachirio zao, hapa miachirio ya kazi, hapa miachirio ya kufanikiwa, hapa miachirio uzima, hapa miachirio afya ya kiungo, hapa miachirio utajiri, hapa miachirio kufanikiwa, hapa juu ya kanisa, hapa miachirio ya cheo, hapa juu ya wote waliojiambatanisha kanisa, hapa lioko ndani ya nchi, hapa lioko nje ya nchi, hapa sababisha miachirio, hapa nagoza historia ya maisha, hapa nagoza hali zao. Ambie Baba kwa kufanya hivyo, ambie geuza historia, geuza historia kila familia. Mwambie Baba geuza kabisa historia kila familia, historia ya maisha yako. Mwambie Baba geuza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mwaka 2022 ondoa kila giza, ondoa kila giza. Mwambie Baba ondoa kila giza ndani ya mwaka huu Jehova, pasiwepo giza la aina yote la hali inayopitia, hilo giza toeke, achilie historia mpya katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kushukuru. Sema amen. Ombi la tano, Yeremia 27:11 anasema, bali taifa lile watakaotia shingo zao katika nira ya mfalme wa Babeli na kumtumikia, taifa hilo nitawaacha wakae katika nchi yao wenyewe, asema Bwana, nao watailima na kukaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hautaweka shingo juu ya mfalme wa aina yote katika jina la Yesu. Kwa sababu nakwambia Baba, tunakuomba na kusihi kwa mwaka wa 2022 na kwa wingi wa uwezo wako, vunja na kuziondoa kila nira za aina yoyote za ukoo, za kichawi, za kiganga na nyingine zote zinazosababisha vikwazo vyote na vizuizi vya aina yoyote vya kiroho vinavyozuia au kushikilia ili tusonge mbele mwaka huu 2022. Vunja na kuviondoa kabisa kwa kila mmoja, na kwa kufanya hivyo achilia mafanikio, kazi, biashara ya kila mmoja mwaka huu 2022, na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako ile kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungo katika jina la Yesu. Biblia inasema nazo nira zitaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Simama kwa miguu yako, anza kutumia mafuta upako wa Roho Mtakatifu. Ambie Baba kwa upako wa Roho Mtakatifu, ambie Baba vunja kila nira, anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, Baba tunakusihi na kuomba. Ambie Baba kwa upako wa Roho Mtakatifu, ambie Baba leko saga daba lima soka daba lema, ambie Baba vunja kila nira, vunja nira ya ufukara, vunja nira za magonjwa, vunja nira za madeni, vunja nira za kukataliwa, vunja nira za kila namna, hapa nira za utasa, hapa nira za mauti, hapa nira za kila namna, hapa nira za kila namna. Ambie Baba nira za kichawi, hapa nira za kuzimu, hapa nira za kuwa giza. Ambie Baba vunja. Leka shaka daba lema soka daba lema, tumia mafuta upako wa Roho Mtakatifu. Ambie Baba kwa upako wa Roho Mtakatifu, ambie Baba vunja kabisa. Leka shaka daba lema soka daba lema, areka daba lemota rakupa gagalia areka daba lema romanda. Ambie Baba vunja nira zote hapa, nazuia kuajiriwa kwao, hapa nazuia kuinuliwa kwao, hapa nazuia kupata kwao kazi, hapa nazuia utajiri wao, hapa nazuia kufanikiwa kwao, hapa nazuia Kwa mbele hapa ndani ya mwaka huu Jehova, hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa na wote waliojiambatanisha hapa na kanisa lako, hapa lioko ndani ya nchi, hapa lioko nje ya nchi, ambie Baba vunja la kopa gegelia la kashi gadeba, ambie vunja kabisa, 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 areka dabata, ambie vunja kabisa kwa mamlaka ya jina la Yesu, areka dabalema dama, ambie vunja kabisa, areka dabaloma, ambie kadabalima, areka dabalo, areka shuga daba, hapa juu ya watoto, hapa juu ya familia, hapa juu ya kanisa, hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa juu ya wote waliojiambatanisha, ambie Baba vunja leka shanga daba lema soka daba lema, ambie vunja kabisa. Hapa na koza historia, hapa na koza hali, hapa na koza maisha, hapa ya kila mmoja Jehova, aleka daba lema roma nama, vunja kabisa kwa mamlaka. Hapa nira ya ufukara, hapa nira ya mauti, hapa nira za magonjwa, hapa nira za kukataliwa, hapa nira za kuharibikiwa, hapa nira za kushindwa, hapa nira za mateso, hapa nira za huzuni, hapa nira za kilio, hapa nira za kuharibu mimba. Ambie Baba vunja kabisa hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ambie Baba kwa kuvunja, ambie ondoa kila giza, ambie ondoa giza, areka daba lema, ambie ondoa kila giza, aroka daba lema, ambie ondoa kila giza hapa juu ya kanisa, hapa juu ya wote wanaosali hapa. Geuza historia hapa, historia ya kila mmoja hapa, historia ya kanisa na wote waliojiambatanisha kanisa. Ambie Baba geuza historia zao hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anza kuita sasa, ambie Baba tunaita hapa wingi wa miachilio, ita miachilio sasa, ita miachilio ndani ya mwaka huu juu ya kanisa na juu ya wote wanaosali hapa. Mwambie Baba achilia miachilio wote waliojiambatanisha kanisa, miachilio ya kiungu ndani ya mwaka huu Jehova. Geuza historia ya kanisa na wote wanaosali hapa, geuza historia za maisha yao, geuza hali ya maisha yao. Reka shaga daba lemo, mwambie Baba geuza kwa mamlaka ya jina la Yesu, kausha hali zote wanazopitia. Mwambie Baba kausha hali za aina yote ndani ya mwaka huu Jehova. Baba juu ya kanisa, kausha kabisa hali za aina yote, hali za magonjwa, hali za ufukara, hali za umaskini, hali za kuharibu mimba, hali za kutosonga mbele, hali za kutoinuliwa, hali za kutopata kazi. Baba kausha kabisa na kuziondoa juu ya wote wanaosali hapa katika jina la Yesu Kristo. Mama na kushukuru, sema amen. Ombi la sita, Isaya 48 mstari wa 21 anasema, wala hawakuona kiu alipoongoza jangwani, alitoa maji katika miamba kwa ajili yao, pia akaupasua mwamba, maji yakatoka kwa nguvu. Pokea neema ya kupasua kila miamba iliyoko mbele yako katika jina la Yesu. Sema amina kama tuko pamoja. Miamba aina yote inapasuka katika jina la Yesu. Kwa hiyo nakuambia Baba, tunakusihi na kuomba kwa mwaka wa 2022 na kwa wingi wa uweza wako, pasua kila aina yote ya miamba ya ibilisi inayozuia mafanikio, kazi, kuoa, kuolewa, uzazi, maisha au hatima ya kila mmoja mwaka huu 2022. Pasua kabisa miamba yote inayompelekea kila mmoja kupitia hali ya utumwa, umaskini, magonjwa, mateso, utasa, kuharibu mimba, madeni, kutopata kazi. Pasua kabisa kwa kila mmoja mwaka huu 2022, na kwa kusababisha kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika maisha yake yote, katika jina. Simama juu kwa miguu yako, anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, Baba nakusihi na kuomba, areka shiga daba lema roma, ambie Baba ndani ya mwaka 2022, ambie Baba pasua miamba yote hapa, miamba ya aina yote hapa, kwenye mafanikio hapa, kwenye elimu. Simama kwa miguu yako kama mwanajeshi, ambie Baba pasua kabisa, areka shiga daba lemo soga daba lema, ambie Baba pasua kabisa hapa miamba aina yote hapa ndani ya mwaka huu Jehova, areka dabata graga shekelia, ambie Baba pasua, omba kama utaomba, areka dabata galoba Elia harika sekata galaba haroka debada galima lebaliba. Ambie Baba pasua hapa miamba aina yote hapa ndani ya mwaka huu Jehova, hapa juu ya kanisa, hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa miamba aina yote, hapa miamba ya ibilisi, hapa miamba ya kichawi, hapa miamba ya kiganga, hapa miamba ya kuzimu, hapa inayozuia mafanikio, hapa inayozuia kuinuliwa, hapa inayozuia kuolewa, hapa inayozuia kuoa, hapa inayozuia kupata kazi, hapa inayozuia kusonga mbele, hapa inayozuia hatima, hapa inayozuia mema, hapa inayozuia baraka, hapa inayozuia mafanikio, hapa inayozuia utajiri, hapa inayozuia kustawi, hapa inayozuia kuendelea, hapa katika huduma. Ambie Baba pasua. Leka shaga daba lebo soka daba lema. Ambie Baba pasua kabisa. Reka shaga daba daba. Reka dabada garama sokadia. Ambie Baba pasua hapa miamba aina yote hapa ndani ya mwaka huu Jehova, hapa neno lako ni nyundo. Ambie Baba pasua hapa kila miamba aina yote, hapa inayopinga uzazi, hapa inayopinga kuinuliwa, hapa inayopinga utajiri, hapa inayopinga maongezeko, hapa inayopinga kuinuliwa, hapa inayopinga mgeuko, hapa inayopinga kusonga mbele kwa kanisa. Ambie Baba pasua hapa ndani ya mwaka huu Jehova. Areka daba lema soka daba lema. Anza kuomba, mwambie Jehova, ambie Baba angamiza hapa falme zilizoweka hiyo miamba, hapa madhabahu zilizoweka hiyo miamba, hapa chawi walioweka hiyo miamba, hapa majini walioweka hiyo miamba, hapa waganga walioweka hiyo miamba. Ambie Baba angamiza. Rakopa sekeria rakuga debada. Ambie Baba angamiza kabisa, huwa na kuangamiza. Areka daba leba daba. Ambie Baba saga saga wachawi wote, waganga wote, falme zote, mamlaka zote, madhabahu zote, majini yote, miungu yote, mashetani yote. Areka daba leba daba, areka shaga daba leba. Ambie Baba leke shega daba leba, areka daba loma soga daba leba. Anza kuambia Jehova, ambie Baba kwa kufanya hivyo, ambie Baba geuza sasa, kausha hali zote unazopitia. Ambie Baba kausha, ambie Baba kausha, ambie Baba kausha, ambie kausha magonjwa, kausha ufukara wote, kausha uharibifu wote, kausha hali zote, kausha madeni yote, kausha mikwamo yote, kausha magonjwa yote, kausha mateso yote, kausha huzuni zote, kausha maombolezo yote. Ambie Baba geuza historia kila mmoja juu ya yote aliyejiambatanisha kanisa, aliyoko ndani ya nchi na nje ya nchi. Mwambie Baba geuza historia, achilia miachilio ya kiungu, ita miachilio sasa. Mwambie Baba naita miachilio, miachilio ya kazi, miachilio ya uzao, miachilio ya kuinuliwa, miachilio ya kifedha, miachilio ya utajiri, miachilio ya kazi nzuri, miachilio ya vyeo juu ya wote wanaosali hapa na wote waliojiambatanisha, miachilio ya ulinzi wa kiungu ndani ya mwaka huu Jehova, na kugeuza historia ya kila mmoja kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mwaka 2022 katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Waebrania 11 mstari wa 36 anasema wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, na kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Zaburi ya 78 mstari wa 15 anasema akapasua miamba jangwani, akawanywesha maji mengi katika kama maji ya vilindi. Pokea neema ya kuvunja kila miamba, kila mafungo na kuyapasua pasua katika jina la Yesu. Kwanza nakuambia Baba, tunakusihi na kuomba kwa mwaka wa 2022 na kwa wingi wa uweza wako wote, kama ulivyopasua miamba jangwani, hivyo kwa mwaka wa 2022 pasua kila aina yote ya mafungo yanayosababisha uteka wa magonjwa, umaskini, madeni, misukosuko ya aina yoyote. Pasua kabisa kwa kila mmoja aliyejiambatanisha kanisa lako hili, na kwa kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika maisha yake yote, katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, anza kuomba, mwambie Jehova Baba, katika jina la Yesu. Baba, nakusihi na kuomba, mwambie Baba, tunakusihi na kuomba, wewe uliyepasua Miamba jangwani, ambie Baba pasua mafungo aina yote. Reka shaga daba lema saga daba lema, ambie Baba pasua mafungo aina yote, kwenye uzazi, kwenye ndoa, kwenye hatima, kwenye biashara, mafungo ya aina yote, ambie Baba pasua sasa, pasua reka shiga deba lima rakopa sekete galoba rakopa sekete balima, mwambie Baba pasua mafungo aina yote. Hareka shaga daba lema, mwambie pasua kabisa. Omba ukimaanisha zama katika ulimwengu wa roho, mwambie Baba pasua mafungo aina yote. Reka shaga daba lema soga daba lema, yanayoleta umaskini, yanayoleta magonjwa, yanayoleta misukosuko, yanayoleta madeni, yanayoleta mikwamo, mwambie Baba pasua. Pasua na geuza historia ya maisha, kapasua na geuza hali ya maisha. Hareka shaga daba leba raba, ambie Baba pasua, ambie Jehova pasua, ambie Adonai pasua, ambie Ligibo pasua, ambie Jehova Shama pasua, ambie Jehova ile pasua, ambie Raka shaga daba lema, ambie Baba pasua kabisa, ambie na geuza historia ya maisha, na geuza historia ya ndoa, na kugeuza historia ya maisha, na geuza historia ya hatima ya kila mmoja anayesali hapa na wote waliojiambatanisha kanisa, walioko ndani ya nchi hapa na nje ya nchi, ambie Baba pasua mafungo ya aina yote yaliyofungwa na wachawi, yaliyofungwa na waganga, yaliyofungwa na kuzimu, ambie Baba pasua kabisa, geuza historia kila mmoja, achilia miachilio ya kiungu katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Zaburi ya 82 mstari wa 4, mwokoeni maskini na muhitaji, mwokoeni mikononi mwa mdhalimu. Mikononi mwa nani? Mikononi mwa nani? Ayubu 29:12, kwa sababu nalimwokoa maskini aliyenililia, yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia. Ninaona ukiokolewa kwenye hali za aina yote katika jina la Yesu. Kwa tunaenda kumwomba Bwana, kumsihi na kumwambia kwa mwaka wa 2022, kwa wingi wa uweza wako mwokoe kila mmoja aliye katika kila aina ya mikono ya kichawi, kuzimu, uganga, ukoo, mwokoe kabisa kila mmoja mwaka huu. Na kwa kufanya hivyo, ondoa kila aina ya hali, mapito, mateso yote anayopitia mwaka huu 2022, mwokoe na kumwokoa kila mmoja kabisa, na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika maisha yake yote katika jina la Yesu. Simama juu kwa miguu yako, anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, reka shaga daba rema, mwambie Baba tunakusihi na kuomba kwa mwaka wa 2022, mwambie Baba mwokoe kila mmoja hapa kwenye magonjwa, hapa kwenye umaskini, hapa kwenye madeni, hapa kwenye mateso, hapa kwenye huzuni, hapa kwenye kilio, hapa kwenye maombolezo. Mwambie Baba niokoe, maana hujui uko kwenye sehemu gani, hapa kwenye mikono ya kichawi, hapa kwenye mikono ya kuzimu, hapa kwenye mikono ya waganga, hapa kwenye mikono ya kuna wakuu wa mila. Mwambie Baba mwokoe kabisa. Reka shaga daba lema soga daba lema, hapa juu ya wote wanaosali hapa, ambie Baba mwokoe sasa hapa na kumweka huru hapa kila mmoja anayesali hapa, wote waliojiambatanisha kanisa, ambie Baba okoe Jehova hapa kwenye hali za aina yote. Reka shaga daba lema hapa juu ya wote wanaosali hapa, wote walioko nje ya nchi na ndani ya nchi hapa, wote roka shaga daba lema, ambie Baba okoe Jehova hapa kwenye hali ya kuharibu mimba, hapa kwenye hali ya mauti, hapa kwenye hali ya magonjwa, hapa kwenye hali ya ufukara, hapa kwenye hali ya mateso, hapa kwenye hali ya maombolezo, hapa kwenye hali ya kilio, ambie Baba muokoe. Lekopa sekata baroma seka dabalema, ambie Baba mwokoe kabisa watoto wote, ambie Baba kama ni watoto wako kwenye ulevi, ambie waokoe kabisa hapa kwenye uzinzi, hapa kwenye ulevi, hapa kwenye ufukara, hapa kwenye tabu, hapa kwenye misukosuko, ambie Baba waokoe kabisa. Reka shaga daba roma soga dabalema, ambie Baba geuza historia ya maisha yao, geuza hali ya maisha yao, sababisha miachilio ya kiungu hapa juu ya wote wanaosali hapa na wote waliojiambatanisha kanisa kwa mwaka wa 2022 katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Ombi la 9, Ezekiel 37 mstari wa 12 hadi wa 14.
Basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nanyi nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Pokea huo dhihirisho katika jina la Yesu. Mstari wa 13, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nisemayo hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Sema amina kama tuko pamoja. Kwa hiyo nataka kuambia Baba, tunakusihi na kuomba kwa mwaka 2022, funua kila aina yoyote ya makaburi ya kiroho, makaburi ya umaskini, makaburi ya madeni, makaburi ya magonjwa, kukosa kazi, kutokuolewa, kuonewa na kila aina yote ya uadui. Funua kabisa kaburi la kila mmoja alilomo, kila aliyejiambatanisha na kanisa lako hili, na kumpandisha na kumtoa ndani ya kila aina ya makaburi yoyote ya kiroho mwaka huu 2022, hakumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika maisha yake yote katika jina. Simama juu kwa miguu yako, wala usikae, omba ukimaanisha. Ambie Baba, funua kila aina ya kaburi na kunitoa roka shanga daba lema. Ambie Baba kila kaburi ya aina yote yeyote aliyejiambatanisha kanisa kwa mwaka 2022, ambie Baba funua kabisa areka daba lema soga daba lema, makaburi ya ufukara, makaburi ya magonjwa, makaburi ya mateso, makaburi ya huzuni, makaburi ya maombolezo, makaburi ya kilio, makaburi ya magereza, makaburi ya wachawi, makaburi ya waganga, makaburi ya kuwa mila. Ambie Baba funua leko saga daba lemo soga daba lema hapa juu ya wote wanaosali hapa na wote waliojiambatanisha kanisa kwa mwaka 2022, ambie Baba funua kabisa. Reka saga daba lema, ambie Baba funua kabisa. Reka daba lema soga daba lema, ambie Baba nitoe kabisa hapa kwenye kaburi la magonjwa, hapa kwenye kaburi la ufukara, hapa kwenye kaburi la madeni, hapa kwenye kaburi la kila namna. Ambie Baba toe kabisa hapa kwenye kaburi la kuharibikiwa, kaburi la kuharibu mimba, kaburi la kukataliwa, kaburi la huzuni, kaburi la maombolezo, kaburi la umaskini. Ambie Baba ondoa kabisa, ambie Baba toe kabisa, funua na kututoa Jehova hapa sina wote waliojiambatanisha kanisa hapa ndani ya mwaka huu Jehova 2022, hapa juu ya wote wanaosali hapa na wote waliojiambatanisha kanisa. Areka shanga daba lemo soga daba laka shaga daba lemo soga daba lema. Anza kuambia Jehova, ambia Baba kwa kufunua hapa na kututoa kwenye makaburi hayo. Ambia Baba ondoa giza la mauti, areka daba lema rama, ondoa giza la mauti hapa, mauti ya madeni hapa, mauti ya umaskini hapa, mauti ya ufukara. Ambia Baba ondoa kabisa hapa kila giza hapa ndani ya mwaka huu Jehova. Ambia Baba ondoa kabisa hapa juu ya wote wanaosali hapa, areka daba daba lema. Ambia Baba ondoa kabisa hapa kila giza hapa juu ya wote wanaosali hapa, areka shanga daba lema. Ambia Baba kufanya hivyo, anza kuita miachilio ya kiungo. Ambia Baba achilia kabisa hapa na kugeuza hapa historia ya kanisa na wote wanaosali hapa, ita historia mpya. Ambia Baba geuza kabisa, ita miachilio sasa, areka shanga daba lema, ita matokeo. Mwambie Jehova, ambia Baba geuza kabisa hapa historia wote wanaosali hapa na kuinua maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba. Ombi la 10, Mithali 26:27 asema, achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, naye abiringishaye jiwe litamrudia. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa nataka kuambia Baba, tunakuomba na kusihi kwa mwaka wa 2022, umesema kila abiringishaye jiwe litamrudia mwaka wa 2022, na kwa nguvu za uweza wako sababisha anayevingirisha magonjwa, umaskini, kesi, mateso, laana, shida, madeni, uchawi wowote mwaka huu yamrudie yeye mwenyewe na kumwangamiza kabisa mwaka wa 2022, na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika maisha yake yote katika jina la Yesu. Anza kuambia Baba, yote anayevingirisha magonjwa kwako yamrudie mwenyewe ndani ya mwaka huu. Anza kuomba back to sender.
Leka shaga daba lema roma soka daba. Ambie Baba kila anayevingirisha jiwe hapa kinyume nasi, anayevingirisha magonjwa, anayevingirisha kesi, anayevingirisha hali ya aina yote, anayevingirisha mauti, anayevingirisha laana, hapa zimrejee mwenyewe. Ambie Baba zimrudie mwenyewe. Aleka daba lema soka daba lema. Ambie Baba zimrudie mwenyewe. Aleka shaga daba lema soka daba lema. Anayevingirisha mabaya kwako, anayevingirisha mauti, anayevingirisha ajali, anayevingirisha kisasi, anayevingirisha mabaya na yote, ambie Baba yamrudie mwenyewe hapa ndani ya mwaka huu Jehova 2022. Aleka daba roma soka daba lema hapa juu ya wote wanaosali hapa na wote waliojiambatanisha kanisa hapa walioko ndani ya nchi na nje ya nchi. Aleka daba lema soka daba lema, back to sender. Ambie Baba rejesha hapa juu ya kila anayeleta aroka daba lema dama yamwangamize mwenyewe kabisa. Yeyote anayetuma kwetu yamwangamize mwenyewe. Yeyote anayevingirisha kwetu ambie zimpe yampate mwenyewe hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Aleka shaga dabada aleka shaga daba lema soka daba lema. Ambie Baba kausha hali zote. Omba sasa, leka daba lema. Ambie Baba kausha kabisa hali zote unazopitia hapa, kausha magonjwa hapa, kausha umaskini hapa, juu ya wote waliojiambatanisha kanisa hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Aleka shaga daba lema. Ambie Baba kausha kabisa. Aloka daba lema sokata. Ambie Baba juu ya wote wanaosali hapa, anza kuambia Jehova, ambie Baba wazima wazima hapa tunajichovya hapa ndani ya damu ya Yesu, hapa ndani ya damu ya Yesu. Ambie Baba kausha kabisa hali zote mbaya hapa ndani ya mwaka huu Jehova. Ambie Baba kausha hapa juu ya watoto wetu, hapa juu ya ndoa zetu, hapa juu ya kazi zetu, hapa juu ya familia zetu, hapa juu ya kanisa. Ambie Baba kausha hapa ndani ya damu ya Yesu. Ambie Baba kausha. Omba, mwambie Jehova, jazama ndani ya damu ya Yesu. Ambie Baba kupitia damu ya Yesu, hapa kausha kabisa, hapa kausha ufukara wote, hapa kausha madeni, hapa kausha umaskini, hapa kausha laana, hapa kausha adha, hapa kausha tabu, hapa kausha misukosuko, hapa kausha umaskini wa aina yote. Ambie Baba kausha. Raka shaka daba lema soka daba. Ambie Baba reka daba lema, chovya familia yako yote. Ambie Baba na wachovya hapa ndani ya damu ya Yesu, wote wanaosali hapa, wote waliojiambatanisha kanisa, watoto wetu wote, ambie Baba na wachovya hapa ndani ya damu ya Yesu. Ambie Baba kausha hali zote mbaya mwaka huu, hapa kausha mauti, hapa kausha madeni, hapa kausha umaskini, hapa kausha adha, hapa kausha tabu, hapa kausha misukosuko, hapa kausha hali zote mbaya. Ambie Baba geuza historia kila mmoja. Ita matokeo sasa, ita matokeo ya kila ulichoomba. Mwambie Baba achilia matokeo, achilia udhihirisho. Baba, tumekuomba ndani ya maombi haya, achilia matokeo ya shuhuda za kuwasha masikio juu ya kanisa na juu ya wote wanaosali hapa, katika jina la Yesu. Sema Baba, tunakushukuru, asante kwa udhihirisho. Tumeona ukijibu kila tulichokupazia sauti. Baba, tumekuona mahali hapa. Pokea sifa, pokea shukrani, pokea heshima, pokea utukufu katika jina la Yesu. Sema amen aliye unaodhihirisha. Historia ya maisha yako imepokea mgeuko. Historia ya kanisa imepokea mgeuko. Na wote waliojiambatanisha kanisa sehemu yote walipopokea mgeuko, maisha yao yamepokea mgeuko, familia zao zimepokea mgeuko. Ndani ya mwaka huu hakuna mabaya utakayoona katika jina la Yesu. Hakuna mauti utakayoiona katika jina la Yesu. Hakuna ajali utakayoiona katika jina la Yesu. Hakuna magonjwa utakayoona katika jina la Yesu. Hakuna maangamizo utakayoona katika jina la Yesu. Hakuna dhiki utakayoziona katika jina la Yesu. Hakuna maombolezo wala kilio utakachokiona katika jina la Yesu. Ninatamka amani katika jina la Yesu.